Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
The good news is karibu sana kwenye Live Africa Media. Itakuwa mzuka sana kama utaamua kutuhala siku kwenye page yetu ya Instagram @LiveAfricaMedia. Pia YouTube channel tunapatikana kama Live Africa Media. Share, comment pamoja na subscribe ili wa kwanza kabisa kupata zile info zote ambazo zina headline kila kona. Jina langu naitwa Man himself Waynes DMI. Unaweza kana na mimi kwenye page yangu ya Instagram, Facebook, Twitter @WaynesDMI. Lakini siku leo niko na the biggest exclusive interview kutoka kwa Nitho kutokea Beyond Production. Karibu sana mzee.
Da, asante sana.
Salama kabisa.
Salama.
Mziki unaendaje mzee?
Da, tunamshukuru Mungu hivyo hivyo tunasongesha.
Au sie?
Yeah.
Karibu sana kwenye ofisi za Live Africa Media mzee.
Asante, asante.
Kwanza awali ya yote, kwanza tunapomzungumzia Nitho, Nitho ni mtu wa aina gani?
Unapomzungumzia Nitho, yeah, unamzungumzia tofauti na Nitho, unamzungumzia Nicolaus.
Yeah. Yeah.
Umeona Nicolaus Tobias. Yes, hilo ndo jina langu full likatoa Nitho. Umeona tofauti na Nitho, unapomzungumzia Nitho kwenye engo nyingine ni mwanamuziki wa Bongo Flava.
Yeah. Yeah, sure.
Yes, mwanamuziki na mwandishi pia. Yes.
Back in the days nakumbuka mwaka uliopita mlikuwa mna tour ile ya media, kwa kila media mlikuwa mnatembelea na nini, umeona ulikuwa wewe na Breeze, ndio hivyo?
Yeah.
Mlikuwa mna lengo la kuintroduce ngoma. Kuna ngoma ambazo mlikuwa baadhi ya ngoma mlizokuwa mnazililiza au sio? Sasa katika kuintroduce hizi ngoma na nini, umeona nikamwona Breeze mpaka sasa hivi ni mtu ambaye amestiki kwenye point ile ile ya kutoa ngoma na nini, umeona. Lakini mwisho siku nikaja kujiuliza kwa nini Nitho yupo kimya sana na atoi ngoma back to back na nini kama tulivyokuwa tumeshakwisha mzoea back in the days mwaka jana. Hii imekaaje mzee?
Binafsi kwa upande wangu hapa katikati baada ya kuachia My Valentine niliachia Sina Spare, nikaachia na Togora.
Yeah, sure.
Umeona? Japokuwa nilibaki kimya kwenye kuachia ngoma zangu mimi mwenyewe kama solo artist.
Yeah.
Kuna ngoma ambazo nikawa nafanya ngoma nashirikishwa, umeona? Mfano kama kuna ngoma tuliachia ngoma ya Papa inaitwa Amen, ya DJ Hunter inaitwa Raha, nilikuwa kwenye Kalewa.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Umeona? Lakini mimi mwenyewe nilistop kwa muda kwa sababu sikuwa na utayari mimi mwenyewe kuachia ngoma kwa sababu nilikuwa na mambo yangu fulani nakamilisha kwanza.
Yeah, sure.
Yeah.
Sasa unapokuwa unazungumzia Beyond Production naamini kuwa unakuwa unazungumzia Nkuhungu Music. Sasa sijaelewa yani wamejikita katika kazi ipi?
Unapozungumzia Beyond kwanza sio unazungumzia Nkuhungu Music. Beyond Music na Nkuhungu Music ni vitu viwili tofauti, ni lebo mbili tofauti.
Yeah, sure.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi naamini kuwa kuna vijana wengi wenye ndoto za kuingia Beyond Production, au sio? Sasa hebu nielezee kidogo, yani ilikuwaje kuwaje mpaka wewe ukaamua kusainiwa kwenye lebo ya Beyond Production?
Sababu zilizonipelekea nikasainiwa kwenye lebo ya Beyond Production ni ka story fulani hivi, lakini tofauti na vitu vyote, mtu wa kwanza kufika huku ni alikuwa Papa.
Yeah, sure.
Umeona? Alikuja na sijui ilikuwa mwaka juzi, sijui mwaka gani. Umeona, yeye ndo alifika huko, lakini Papa mimi ni mwanangu toka huko kipindi tupo huko maskani. Umeona?
Yeah, sure.
Alipofika huku akawa anaambia mabro, bwana kuna mwanangu fulani anafanya, kwa sababu kati ya ngoma zake ambazo alikuwa anasikilizisha pale ofisini, bwana kuna ngoma hii hapa nilifanya, kuna hii hapa nilifanya, na tofauti na hivyo kuna ngoma ambayo tulifanya wote pia, hiyo ambayo ndio ilimfanya Papa amefika huku. Umeona? Basi wakawa wanawasikilizisha pale, mbona kama huyu mshikaji naye ana kitu hivi, wenyewe walivyokuwa wanaona. Umeona? Mwisho wa siku akamwambia kama vipi, mwambie mshikaji awe anakuja hata tu tunamwangalia nini na nini. Umeona?
Yeah, sure.
Yes, ikawa hivyo. Bahati nzuri Mungu ka bless, nikakaa pale nahisi kama mwaka mmoja, wakaja wakaona nina kitu. Umeona bwana? Tukafanya track ya kwanza tukaachia.
Okay, mimi nina swali moja hapa mwanangu, kwamba pale Beyond tumeona wasanii wengi sana wanaondoka, sijui umeona, alianza pale Smau na producer Dash, sijui umeelewa, ndo producer wa kwanza pale, naweza nikasema producer wa kwanza pale Beyond ndo wa kwanza akasepa akaondoka na Smau, amefuata Breeze sasa hivi, japokuwa iko ya chini chini, lakini ukweli umeshajulikana, au uongo mwana?
Yeah.
Oh, for sure mzee.
Ukweli uko umeshajulikana, ukweli uko wazi Breeze kwamba sasa hivi yupo mjengoni, sijui umeelewa, katika issue ambayo inaendelea sasa hivi mjengoni pale.
Yeah, sure.
Wewe sasa hivi upo sasa hivi wasanii mpo ngapi kwa Beyond?
Wasanii tupo wengi tofauti na mimi, nahisi kuna wengine ambao bado hawajatambulishwa, lakini tupo watu wengi bado.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Mipango yenu iko vipi Beyond? Maana tumeona Breeze anaondoka, Smau ameondoka. Sasa Smau alivyoondoka hakuna ambacho kimeendelea. Breeze naye anaondoka. Mikakati iko vipi hivi? Kuna migogoro ya chini kwa chini au?
Binafsi kwenye hilo swala sijui la Breezy kuondoka, sijui Simao kuondoka, mimi nitaweza nikasema nitaweza nisiwe muongeaji sana au ni mambo ya kiuongozi zaidi, lakini mimi ninachojua kuwa inafika kipindi labda mtu hata nyumbani kwenye familia, umeona, unakuwa una miaka fulani, baba mama wanakusaidia, lakini inafika kipindi bwana baba, nina uwezo wa kujitafutia mimi mwenyewe.
Yeah, sure.
Okay, baba akibless uende ukajitafutia, unaondoka nyumbani unaenda kupambana.
Kwa hiyo
Kwa unataka kuniambia sasa hivi Breezy tayari yani wameshampa ile go ahead.
Sina maana hiyo. Umeona, ndio maana nikasema mimi sio mzungumzaji sana juu ya hilo swala. Umeona bwana, lakini naamini mtakuja kuita labda uongozi watakuja hapa mtawauliza vizuri.
watazungumza au sio?
Yes. Yeah.
Unahisi labda wasanii wa Dodoma wanaorepresent Dodoma wanakwama wapi kimuziki?
Kikubwa bwana, kitu pekee ambacho tunacho wasanii wa Dodoma, maneno sana. Kitu tunachokwama kuwa tumekuwa waongeaji sana kuliko kufanya kazi.
Sure.
Ifike kipindi kuwa inatakiwa tufanye kazi sana.
Ndio.
Umeona, kazi ndo ziongee. Ndo kitu pekee tunachokwama, lakini tofauti na hivyo pia wadau wakipushi mziki wetu utafika sehemu husika tunahitaji.
Kwani Nitto hapa Dodoma unahisi kuna mtu una beef naye? Labda kwa the way unavyoimba na mziki ambao unaufanya,
Hapana, mimi sijawahi kuwa na ugomvi na mtu yoyote.
lakini kuna kauli ambazo ulishawahi kutoa kwamba kuna mtu unamkalisha ambaye ni mkubwa Dodoma.
Hapana, sijawahi kuongea hivyo.
Kwenye interview zako zote hujawahi kutoa kauli hiyo labda?
Hapana, sijawahi kuongea kitu kama hicho.
Mzee, hujawahi kumsikia Nitto wakati anaongea labda anamkashifu mzee fulani?
Kuna media fulani hivi nilimsikia Nitto wakati anafanyiwa interview, kuna msanii mmoja ambaye kuna maneno fulani hivi uliyaongea, umeona?
Hebu mchane kweli atuambie. Ilikuwaje? Yaani kwamba unamfunika kwa mziki ambao unaimba, yaani kwamba umekuja kumfunika.
Sasa sijaelewa ina
Hamna, kiukweli nakuwa mnanichanganya kidogo kwa sababu hicho kitu mnachoongea sijui nishai kumkashifu mtu. Binafsi mimi huwaga sina hiyo tabia ya kuongea labda nimuongelee mtu. Mimi ninachojua kuwa kitu kimoja. Kwenye mziki wetu wa Dodoma kila mtu ana kitu chake yeye kama yeye. Unapomzungumzia sijui Davi ana kitu chake, Jesse ana kitu chake. Watu tofauti, wasanii wengi, kila mtu unakuta ana kitu chake. So kukaa na kuanza kumzungumzia mtu fulani, mimi namkalisha sijui nini na nini, huwezi jua yeye ana kitu gani ambacho kanizidi mimi au mimi nina kitu gani.
Mimi nitakuja nikukumbushe bwana Nitto. Kuna interview moja uliongea mwana. Wakati ndo mara ya kwanza unaenda kutambulishwa kwenye media, umepewa mkataba na Beyond kwamba huyu ni artist wetu.
Yeah, sure.
Sijui unakumbuka? Alitoa kauli fulani hivi.
Nafahamu mzee.
Kuna mtangazaji alikuuliza swali akasema kama unaimba kama fulani hivi.
Yeah.
Ukasema mimi namkalisha. Wewe nani? Wewe ukihisi kwamba ile kauli itakutengenezea chuki kwa mshikaji labda na nini, kwa washikaji ambao wewe uliwataja, au unahisi kabisa umetengeneza nao benefit ambazo zipo sasa hivi kwenye mziki Domtown?
Yeah, sure.
Ndio maana narudi tena na stay kwenye swala langu moja kuwa mimi binafsi huwaga sina hiyo issue ya kukaa ni mkashifu mtu fulani kwa sababu
Uende tu labda uliongea tu kwa bahati mbaya.
sisemei kwa bahati mbaya au sijui kwa nini, umeona. Narudi tena nasema huwaga sina hiyo mchongo ya kukaa nianze kumkashifu mtu.
Mimi nimuite mshikaji?
Sawa, muite.
Nimuite sasa hivi? Oh, mimi nimpigie simu.
Nampigia simu mzee.
Muite, mpigie simu.
Nampigia simu.
Sababu mshikaji ni mshikaji, mimi amekuja hapa tukazungumza naye. Sema poa, tuachane nayo mwanangu.
Sure. Au sio?
Tuachane nayo. Kuhusiana na mziki sasa hivi Beyond pale tunaona mnakaa sana mtoe nyimbo. Hii iko vipi?
Ndio maana tunarudi kwenye swala moja kuwa hawa katikati kuna vitu ambavyo tulikuwa tuna set, umeona, tofauti na hivyo vitu vingine vyote. Kwanza kitu cha kwanza tulikuwa tunarekebisha studio.
Da, okay.
Umeona, hasa kipindi tunarekebisha studio, maana umetaka niongee vingi. Kipindi tunarekebisha studio, mambo mengi tukawa tumestopisha kwa, lakini ilikuwa kwenye mtu mwenye utayari kwa sababu ngoma zipo. Umeona, kama upo tayari, una utayari wa kuachia ngoma, sawa, umeona. Lakini kwa hicho kipindi ambacho tumestopisha studio, tukawa tunarekebisha studio, kwa mimi binafsi ndo nikawa nafanya mambo yangu mengine.
Yeah, sure. Yeah.
Yes, sikuwa na utayari, umeona bwana. Lakini nahisi kuna ngoma mbona hapo katikati tumeachia ngoma nyingi.
Da, okay.
Yes, za watu wengine. Labda kwa mimi binafsi ndo nilikuwa nipo kimya.
Yes.
Nitto ni moja kati ya msanii ambaye ninamuona mbali sana, au sio?
Yes.
Especially nimependa kwanza style yako ya kupush. Ni moja kati ya wasanii ambao unapushi sana ngoma kupitia hizi hapa media, umeona, social media.
Shukrani.
Labda katika kupushi kwako ngoma ni fursa zipi ambazo umekutana nazo, umeona, kutokana na kupushi kwako ngoma na nini?
Unakuta kuna kipindi wakati unavyoachia ngoma, kwanza mtu unavyoanza kuachia ngoma ni unakuwa mdogo, kitu cha kwanza. Lakini kadri unavyozidi kuachia ngoma ndo kila siku unajitengenezea mazingira ya kuwa na mashabiki wengi, unakutana na watu tofauti, wadau tofauti. Umeona?
Naweza nikasema mi vitu ambavyo nimefaidika navyo kwenye kipindi ambacho nimeachia ngoma. Cha kwanza unakuta hata mtu kuniamini kuona huyu Nitho, umeona bana, huyu mshikaji anafanya hivi, umeona, ni kitu pekee ambacho najivunia.
Yeah, sure. Sure.
Umeona, mtu kukaa anasikiliza mziki wangu ni kitu pekee ambacho najivunia, umeona. Tofauti na hivyo, nimekutana, mziki umenikutanisha na watu wengi, kuachia ngoma kumenikutanisha na watu wengi ambao sikuwa na ndoto ya kukutana nao, viongozi, umeona, mapresenter wakubwa, watu tofauti ambao sikuwa na ndoto nao, umeona.
Yeah, sure.
Ni vitu vingi sana ambavyo nimenufaika navyo juu ya mziki.
Hivi Bion pale kuna CEO, kuna manager na nani mwingine?
Kuna CEO, manager, kuna
Sababu naona kuna watatu ambao wanawashikilia wasanii. Yaani kila nikijaribu kufikiria naona kuna watu watatu. Sasa nashindwa kuelewa ni nani nani na nani.
pale kuna category za uongozi wao wenyewe walivyojigawia wao wenyewe, umeona bana. Yes, ndo kama hivyo unavyosema, sijui kuna CEO, kuna nani nani, na uongozi mwingine wote upo.
Yeah. Metisha sana. Na maswali mengi sana na Papa kuhusu Jesse.
Yeah, sure.
Na maswali naye mengi sana. Jesse alikuwa msanii lakini wa Bion.
Sio alikuwa msanii, ni msanii.
Bado msanii.
Yes.
Lakini sasa hivi analea.
Sasa nitakuwa sio muongeaji.
Chini kwa chini. Naona nikasema nina maswali naye mengi sana Papa.
Tumsamee kwa leo.
Na maswali naye mengi sana.
Mimi naamini kitu cha leo kilichokuleta ni kurelease brand new joint, au sio?
Yes.
Yeah.
Sasa twenzetu tukaisikilize brand new joint kutoka kwa Nitho, au sio? Alafu tukirudi tuendelee na mastori mop. Let's go.
It's beyond, baby.
You're on my mind now and always.
Where?
Kizuri nilopenda chochote niendapo ni wewe.
Let's go, let's go.
You're on my mind now and always.
Where?
Siwezi kunyamaza na ulimwengu utambue. Nipo tayari hata nife na nife, nikubonyeze kitufe kitufe, na mbio takacho nikupe nikupe, na tugandane kama kupe, unipe mapenzi una upendo gani wanichanganya mwenzako, siku mchana kwa mawazo yote kwako, kupe kitu gani nibaki kuwa wako, tofauti na mapenzi majeywa, hata wapige kelele, wewe ni wangu milele, wakitingisha wezele, unanipa mapenzi, wewe ni wangu peke yangu, nobody but me.
Where? Noma, Noma. Let's go, let's go now.
Yeah. Hey girl, you must obey, kinishika I'm like what the hell. Kita unawapa mope kama vita vyenye na skolde.
Right, right, right.
Vile unanipenda mimi nipige pini na pendo nisipime.
Let's go now.
Luksa kadini wasinione mjini ule penzi nizi. Nipo tayari hata nife, nikubonyeze kitufe, na mbio takacho nikupe, na tugandane kama kupe, unipe mapenzi una upendo gani wanichanganya mwenzako, siku mchana kwani mawazo yote kwako, kupe kitu gani nibaki kuwa wako, tofauti na mapenzi majewa, hata wapige kelele.
Mine.
Yeah, yeah.
I hope umeenjoy kinoma noma mtazamaji wa Live Africa Media. Na hii hapa ni brand new joint kutoka kwa Nitho all the way kutokea Beyond Production. Mzee, bonge la ngoma mzee.
Oi. Da, shukrani sana,
Umenipa
Bana, noma
shukrani.
vibe hakuna mzee.
sana, noma noma noma.
Shukrani sana.
Hatari hatari. Sasa hii ngoma design kama inaitwaje itwaje vile?
Yes.
Hii ngoma inaitwa Mine.
Mine. Kwa nini mine mzee?
Yeah, ni ngoma mine kama mine.
Yeah.
Cha kwangu, ya kwangu, wa kwangu.
Yeah, sure. Yangu wako wako. Au sio?
Ehe, umeona bwana, yes.
Mine. Gani mine? Lugha gani hicho?
Bwana Sam.
Ah no, lugha gani hicho? Kwa sababu mine nijiuliza mara mbili mbili yani, au ndo ile kisanii ile na
Mine, MINE.
Ni mine.
Unyama kabisa.
Mine ya kwangu.
Hatari mzee.
Kwa upande wa pili naona unaiga unamuimba kama Dito, sio Dito, sio Dito, sio. Yaani unapita mule mule. Yaani nikifikiria hii ngoma nikisikiliza namsikia kabisa Dito.
Yaani anapita fulani hivi mule mule lakini yeah, sure.
Naweza nikasema labda kwa upande wako wewe mwenyewe. Unajua kila mtu ana
Ah, wewe kani unamsikiaje wewe sasa upande wangu? Wewe unamsikiaje?
Mikato yake design kama na hajakaa sana lakini mikato yake Nimeona ni unyama kabisa. Mule mule kwa Dito.
Unyama upi mfunguka?
Kwa Dito.
Basi ndio hivyo mwanangu. Lakini fresh, ngoma kali.
Ngoma kali mzee.
Yeah.
Nitaweza nikasema labda kila mtu unakuta ana sikio lake mwenyewe, anaona mbona huyu kama ana sound kama mtu fulani, umeona bana.
Mm. Yeah, sure.
Lakini naamini ukinisikiliza muda mrefu utanielewa mimi mwenyewe nini.
Mm.
Ah, okay.
Yes.
So hii ngoma labda umegonga kwa producer nani?
Ngoma nimefanya na producer Papa, pia kitu kingine ni ngoma ambayo kaiandika Papa.
Mm. Yeah, sure.
Yeah.
Oh.
Mm. Sasa nimeona sure.
Kaandika mwenyewe.
Nimeona Papa umefanya naye ngoma nyingi sana. Huoni kuwa labda unapofanya ngoma nyingi kwa producer mmoja labda unaweza labda ukawa unawakadirisha mashabiki, sisi mashabiki wako, biti zinaweza zikawa zile zile hata kama zikibadilika kidogo sana. Hujafikiria labda kwenda kwa producer mwingine au nini, au kwa sababu uko mule mule ndani, acha nifanye mambo yangu yote ndani?
Amna. Hapana, zipo ngoma nyingi ambazo tumefanya na maproducer tofauti.
Yeah, sure. Yeah.
Mfano mzuri kama kuna Raha.
Mm.
Ipo ngoma Raha tulifanya na Papa, tukaja tukafanya na Mason. Umeona? Huyo ni producer mwingine.
Mm.
Tofauti na hivyo, sababu nyingi ya kufanya kazi na Papa, kwa sababu muda mwingi mimi nipo nyumbani pale na Papa, unakuta mizuka mingi, unashangaa mziki mara nyingi unakuta ni mzuka ambao unatokea hapo hapo, unashangaa mwanangu kuna kitu hichi nimekipata, tufanye.
Mm. Mm.
Unakuta kwa muda muafaka ambao nataka nifanye hicho kitu nipo na Papa.
Mm.
Lakini tofauti na hivyo, wapo maproducer wengi ambao tumefanya nao kazi, naamini zitakuja ngoma mtazisikia ambazo tumefanya na maproducer tofauti.
Yeah, sure. Mm. Labda ni vigezo vipi ambavyo unakuwa unaviangalia kufanya kazi na producer?
Ni kazi nzuri tukiwa ujue mkiwa mna combination nzuri kati ya msanii na producer bwana, mkakaa mnashauriana hichi mnafanya hivi mfanye kazi nzuri, ndio kitu kikubwa ninachoangalia.
Mm. Mm. Yeah, sure.
Producer yoyote mimi nafanya naye, lakini kikubwa ninachoangalia ufanyaji wa kazi, tukiwa tunafanya kitu kizuri.
Mm.
Yeah.
Mm. Labda wimbo huu hapa ambao umeutoa unaitwa Mine, una ukweli gani katika maisha yako?
Kwenye swala la ukweli kwenye maisha yangu ni maisha ambayo mimi mwenyewe yananizunguka, kwa sababu nimezungumzia mapenzi. Umeona, tofauti na maisha ya muziki, mimi nina maisha ya mapenzi pia.
Mm, sure.
Umeona, na maana ni maisha mimi mwenyewe yanayonihusu kwenye mzunguko wa hiyo hiyo nyimbo Mine.
Mm. Mm.
Tofauti japokuwa si mlengwa sana wa hiyo nyimbo, nimeimba kwa sababu ya watu wengine.
Sure.
Umeona bwana, yeah.
Yeah, sure. Mm. Umeshasema labda ni upo ndani ya mapenzi au sio? Sasa yani ni msichana wa aina gani ambaye wewe huwezi kudate naye kabisa, na nitajie vitu vitatu ambavyo vinakufanya wewe usiweze kudate naye.
Sasa uko mzee bwana.
Eh.
Hamna mjibu mshikaji.
Yeah.
Msichana ambaye siwezi nikadate naye
Mm.
kama msichana hajitambui yeye mwenyewe, umeona, siwezi unakuta kuna wasichana wengine unakuta anazingua, umeona.
Yaje labda. Yeah, sure.
So unakuta wewe mwenyewe ninapozungumzia kama msichana hajielewi, na mimi unakuwa unaelewa kitu gani nimemaanisha, kwa sababu hajielewi limebeba vitu vingi.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Nitho tunamfahamu kama mwanamuziki au sio? So mbali na muziki wako, nyuma pazia ni kitu gani ambacho unakifanya?
Nyuma panzia nafanya kazi.
Mm. Yeah, sure.
Kuna kazi nafanya, maana si kwa sasa hivi mziki bado
Unafanya kazi gani Nitho? Ongea tu, kazi gani tujue. Kama unaona kaba usiku.
Tufahamu au labda nanili unauza nani hii?
hamna.
Tuambie bana.
Tofauti na mziki kuna kazi nafanya, nipo Machimila, kuna ofisi inajihusisha na mambo ya kuuza, kununua magari, yes, magari, vitu tofauti.
Yeah. Unafanya kazi kubwa mwanangu.
Ah, sana sana sana.
Umeona, sijui nyumba, viwanja, yeah.
Uko vizuri mwanangu.
Yes, nafanya kazi Machimila. Kwa hiyo tofauti na mziki kuna kazi nafanya.
Mm.
Ulisomaga nini kwa Nitho?
Yeah, sure.
Ulisomaga nini?
Kwenye swala la shule hapo kidogo
Au experience tunatumia ya maisha.
tunatumia experiences za mtaani na maisha. Si unajua
Au sio? Mm. Ni msanii gani ambao unadhani ameendekeza kiki sana na mwisho siku akija kuziacha labda anaweza karudi kwenye ramani ya kwenye game?
Sasa hapo msanii ambaye ameendekeza kiki, wapo wasanii wengi ambao wameendekeza kiki ambao
Mm. Mtaje mmoja tu.
tunapomzungumzia hapo Harmorapa.
Mm.
Ah, Harmorapa ana kiki bwana. Wewe unaogopa kumtaja mtu.
Hamna.
Wewe mtaje Harmorapa, mbona ana kiki?
Mtaje tu hata kama ana kiki aina yoyote mzee.
Harmorapa ana kiki. Harmorapa mbona sasa hivi haiti mwanangu?
Mm.
Ninapozungumzia mtu ambaye alikuwa anafanya alikiki.
Sasa hivi hayupo ni tutambiwa sasa hivi ambao unamjua.
Yeah, sure.
Da, binafsi nitakuwa simjui, labda sio mfuatiliaji sana.
Mm.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna issue moja ambayo iko pale Beyond.
Yeah, sure.
Pale wewe peke yako ndio una mtoto?
Mimi pia ninaye mtoto.
Koti mzima bado.
Hapana, sio timu nzima. Kuna wengine hawana watoto.
Unadhani yani vitendo ambavyo vinaendelea kwa hichi kitendo, kwa hii picha tu ndogo, msanii wa Beyond Kupewa mtoto na msanii wa Beyond. Yule kwako wewe, kwa mtu wa pembeni, yani wale majirani zenu wa pale pale studio wanafikiria nini?
Yeah.
Yani wanahisi nini katika mziki? Au wanarudi miaka ya nyuma kwamba mziki ni uni?
Kweli.
Bwana Sam, unajua wapi unakotaka twende tukafike. Umeona? Lakini nilikwambia before, siwezi nikalizungumzia hilo swala.
Okay.
Tugusie tu mzee, au tumwache tumuonee huruma tu kwa siku ya leo.
Mwone huruma, mwone huruma.
Au sio? Labda ni msanii gani ambaye unamuadmire kwa namna moja ama nyingine kufanya naye track?
Wapo wasanii wengi wakubwa, wapo wasanii wengi ambao natamani kufanya nao kazi.
Yeah, sure.
Umeona?
Yeah, sure. Kama naye.
Na wapo
Tutajie.
kubwa mimi napenda kufanya kazi na mtu ambaye najua kabisa huyu nikifanya naye kazi, kazi itafika sehemu fulani, itafanya hivi, itakuwa hivi, itakuwa kubwa. Umeona? Wapo mastaa kibao ambao natamani nao kufanya kazi.
Mimi naamini kufanya kwako kazi ya muziki na nini, kuna msanii mmoja ambaye unakuwa unamkubali. Unasema ni huyu hapa huyu, iwe isiwe. Umeona? Ipo siku tu nitakuja kufanya naye collab yoyote. Tutajie mmoja, tuacha kutunyima.
Kwa upande wangu mie naweza nikasema mi ni mpenzi wa mziki mzuri.
Yeah, sure.
Sinaga mtu sijui niseme huyu sijui ndo sana, huyu ndo sana. Umeona? Mi napenda kazi nzuri tu. Leo katokea sijui ukafanya kazi nzuri, huyo huyo unakuta nampenda. Umeona, kwenye wakati huo walioachia kazi nzuri.
Yeah, sure.
Umeona huyu kaja hivi, kaja hivi. Umeona, ndio maana nimekwambia wapo wasanii wengi ambao natamani kufanya nao kazi. Umeona, maana ukiangalia wasanii ambao wanafanya kazi nzuri kila siku wapo wengi. Yeah.
Sure.
No.
Sasa another joint tutegemee lini tena?
Tutegemee kwanza tunaenda na mine, naamini muda sio mwingi, hatutokaa kama tulivyokaa muda kipindi kilichopita.
Maana umetukwaza, acha tu nikwambie ukweli, ametukwaza sana huyu jamaa.
Yeah. Shikaji wana hivi hivi, kwa nini ile sina spare imeishaishaje ile ngoma? Mbona kubwa? Imekosa nini ile ngoma?
Mimi sidhani kama kuna kitu ambacho ilikosa, lakini ilifika ilipofika.
Wewe kwa kweli umeamini pale imetosheka? Hebu ongea sasa.
Yes, itaweza nikasema pale imetosheka kwa sababu gani? Japokuwa natamani ifike mbali zaidi na imefika mbali zaidi, umeona? Lakini maisha ya mziki huwezi ukawa unaishi kwenye ngoma moja. Lazima ufanye mziki tena. Leo
Waga unaamini sana kwenye video, audio kwako wewe? Yaani hii bwana itanipush zaidi.
kitu cha kwanza ambacho waga naamini binafsi mimi waga napenda nifanye kwanza audio nzuri. Nikishafanya audio, yes, nifanye mziki ambao mtu hata akiusikiliza pasipo video
Audio nzuri.
Yeah, sure.
awe anaelewa huu mziki.
Sasa
Yeah, okay.
Umeona?
hii ngoma vipi? Ina video au ni audio tu?
Video ipo. Yes, naamini kuna kipindi fulani tulitizi. Umeona?
Hii ngoma ulioiachia tayari video?
Kwa lini?
No, ni audio lakini video ipo. Kuna mambo tu ikifika muda tutaiachia. Nahisi kwenye mwezi huu.
Sure.
Mambo gani hayo yanafanya mumsiachie video mapema, watu siangalie
Ni mambo
Au bado marekebisho yanaendelea?
video?
Maana marekebisho hayaishi.
ni
Kuna mambo gani ya? Sisi tunahitaji video sasa hivi.
kuna kipindi tulishuti, umeona?
Yeah, sure.
Tulishuti, wakaedit wakafanya nini, lakini tukaja kuona kuna yani labda nitaweza nikasema ni mambo ya kidirector zaidi, mimi kuyazungumzia itaweza ikawa ngumu zaidi.
Picha iliungua.
Kwa kuna mambo fulani yalimiss.
Nitho anashindwa kuongea bwana, picha iliungua.
No, sio picha iliungua. Tulishuti material mengi, vitu vingi vizuri, umeona, lakini tukaja kuona bado inataka tena vitu vingi kwa sababu
Sure. Sure.
Mlishuti na yule mshikaji pale pale Amini.
yes, tulishuti na director Amini.
Yeah.
Sure.
Yeah.
Mimi nikajua jamaa yupo, kumbe yupo.
Yes, yupo.
Yeah. Noma sana mwana.
Au sio? Asante sana kwa time yako mzee.
Asante.
Na imani umeenjoy sana tena sana mtazamaji wa Live Africa Media. Na brand new joint tumetoka kuisikiliza kutoka kwa my brother to another mother anaitwa Nitho, au sio? So cha kufanya tu ni kumsupport kupitia ngoma yake kwa social network na nini, mambo yanakuwa ni ente. Naitwa Imani himself Wednesday Mai. Tukutane siku nyingine tena. Push.